Person sana wa hii timu yetu, anapeana technical capacity, ako na hiyo profession, anatusaidia sana. Ghetto Liberation. Sijasikia vizuri. Ghetto Liberation. Ghetto Liberation. President wa Ghetto ambaye pia ni president wa Bunge la Mwananchi, National President Calvin Okoth Gaucho na viongozi wengine wote na vijana wote wa ghetto, na wasalimu tena, hamjamboni? Hatujambo tena. Mimi niko na furaha, niko na fursa kubwa kusimama mbele yenu. Naona ni heshima kwangu nyinyi kunipatia hii nafasi nisimame mbele yenu, na nawashukuru sana kwa hiyo, na pia kujitokeza. Na hii forum imeandaliwa kwa sababu ya kuwapatia nyinyi nafasi vijana wa ghetto kujieleza. Hii ni platform yenu ya kujieleza. President Ruto hatawapatia nafasi kama hii, mbunge hatawapatia nafasi kama hii, MCA hatawapatia. But ghetto President Gaucho amejitokeza akasema lazima tupatie vijana wetu nafasi mtaani waweze kuzungumza, tuwatengenezee forum za kuzungumza ili muweze kujieleza. Na ghetto President Gaucho amejitokeza ye kama kijana. Unajua mimi nilipita umri wa kijana, I'm above 35, lakini nyinyi naona nyinyi wote ni vijana, lakini mimi ni deputy wake kwa sababu hata kwa timu yoyote, hata ukienda Man U uende Arsenal, lazima kuwe na mchezaji ambaye ni mzee kwa sababu ya experience, si ndio? Yuko hapo kwa sababu ya experience, si ati yeye anacheza vizuri sana, lakini ako hapo kwa sababu ya experience. So mi niko nyuma yake kwa sababu ya experience, na namheshimu kama president wangu, hata kama ni kijana kwangu. So hii forum tunaita Status of the Nation. Sema Status of the Nation. Mnaonanga watu wakubwa wakubwa wakiongea huko juu wakisema Status of the Nation. Ni lini mtu wa ghetto atapewa nafasi ya kuzungumza mambo ya Status of the Nation ajieleze? Nyinyi wote mnaona vile nchi yetu imekuwa saa hii. Budget inatengenezwa 3 trillion. Budget inatengenezwa 3 trillion. But mnaambiwa Hustler amepewa 50 billion. Kwa hiyo budget 50 billion Hustler Fund. 50 billion ya 3 trillion ni 1.6%. 1.6%. Asilimia 1.6. Kweli kijana ambao ni population 70% population ya Kenya, vijana 70% wanahitaji tu 1.6 peke yake kwa budget ya Kenya. 70.6 population, 70% population ya Kenya vijana, ile kitu wanaweza pata kwa budget yetu ya Kenya 3 trillion ni 1.6%. Kwa hivyo vijana, nyinyi vijana, nyinyi ndio mnafaa mliberate hii nchi. Nyinyi vijana ndio inafaa mpeane mwelekeo wa hii nchi, kwa sababu vijana ni 70% ya population ya Kenya, lakini wale ambao sio vijana 30% ndio wanapeana mwelekeo, which is very wrong. Majority ni vijana ndio inafaa wapeane mwelekeo wa nchi. Ndio kwa sababu kijana Gaucho amejitokeza hapa, kijana mwenzenu ambaye inafaa mrally nyuma yake, mkae nyuma yake, mumpatie nguvu ili yeye azungumze kwa niaba ya vijana Kenya hii. Atafanya tu hivyo kama nyinyi mtampatia nguvu. Kwa hivyo tuko hapa leo kupatia nyinyi vijana nafasi, kwa sababu nchi yetu saa hizi mnaona vile iko. Tunataka tuite hii forum Status of the Nation, na vijana tunataka mzungumze, mjieleze hapa. Unaona mpaka nchi kama Sudan. Sudan ni kainchi kadogo kule wanapigana, na Kenya tumekuwa tukiheshimiwa Afrika, lakini IGAD imesema Ruto aende afanye peace Sudan. Sudan wamekataa, wamesema tutavumilia. Unajua Salva Kiir, president wa Southern Sudan, huwa anakojoa kwa longi kama amesimama. So Sudan wamesema hatuwezi kubali Ruto, tutavumilia mkojo ya Salva Kiir, tutavumilia harufu ya mkojo yake, Kuliko kuvumilia uongo wa Ruto. Hapo ndio tumefika, hapo ndio mahali nchi yetu imefika. Watu wanasema ni heri wavumilie mkojo ya Salva Kiir aende wafanyishie peace kuliko wavumilie uongo ya Ruto. Unaona sasa vile tunachukuliwa regional, mahali tumewekwa regional. Na ni kwa sababu gani? Unajua mimi nasemanga na ni ukweli, ukiona mtu anajitambulisha anaanza kwa kusema "I am saved, nimeokoka", huyo mtu ako na kitu ya kuficha, sio uongo. Ukiona tu mtu anajiintroduce anasema "I am saved, I love Jesus", ati nimeokoka nampenda Yesu, huyo mtu ako na kitu ya kuficha. Ndio kwa sababu Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa wanafanya kampeni ya kusema nimeokoka nampenda Yesu. Mpaka saa hizi tunaona afadhali ule alikuwa mlevi Uhuru na ule mlevi Kibaki. Kwa hivyo sitaongea mengi saa hii, nitaongea mengi baadaye. But saa hizi nataka tupatie nyinyi vijana nafasi mjieleze, uwe na uhuru wa kuongea, usiogope. Mambo ya high cost of living, gharama ya maisha, gharama ya kuishi, gharama ya kuishi, mnaona vile iko. Kwa hivyo uwe na uhuru wa kujieleza, usiogope. Hii ni nafasi yako, na hii forum imeandaliwa ili wewe upate nafasi ya kuongea, sio sisi hapa mbele tuongee, wewe uongee, ujieleze. Na kuna hizi kamera zitakunasa ukiongea, ili watu huko juu wajue watu ghetto wanasema nini, wewe usikike na watu wa kule juu. Mengi nitaongea baadaye. Sasa nataka nifungue forum. Ghetto liberation. Ghetto liberation. Ghetto liberation. Kwa hivyo nataka nifungue forum na utabeba tu mkono na upewe nafasi ujieleze, na President Gaucho yuko hapa na viongozi wengine watasikia vile unasema, na yeye akisikia hiyo na atainakili, ili akiongea pale juu anaongea mambo ambayo vijana wanasema, sio yake, si ndio? Gaucho akiongea kule juu akitoa sauti anaongea mambo ambayo vijana wamesema. Asanteni. Kwa hivyo nataka nione tu mkono na nipeane nafasi. Nani anatuanzia? Nani anatuanzia? Nimefungua forum. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mambo ya uchumi. Hii finance bill.
Okay,